Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii picha inazidi kuwachanganya watu Walio wengi.
Walio wengi.
So wakiona hii picha manake watu wanazidi kuchanganyikiwa kwamba sasa hapa ilikuwaje? Watu wanasemaje? Jamani, simesikia maelezo ya Mama Diamond? Hapo wanatoka kwa Mama Esma.
Mama Esma wanapita.
Hapo wanapita wanaelekea kwake, kwao walipokuwa wanaishi.
Wanaelekea wapo kitaa.
Unaona?
Kwa maana akasema tukamsalimie kwanza baba mwenye wa jina lako.
Kwa tumsalimie Sio wajina, wajina unajua maana yake? Wajina maana yake mnafanana majina.
Mnafanana majina.
Sasa Tukamsalimia babako mlezi.
Aliyokupatia jina sasa. Okay. Wakapita.
Wakapita hapa.
Mimi nikahisi labda atakuwa ni hiyo siku ameng'aa tu yani kifamilia nini, Diamond kapigwa pala na mzee, akaambiwa tupigeni picha hapa nini.
Pigeni picha hapa. Unaona?
Okay.
Sasa kwa kweli watu ni wengi hapa wamekuja kufungua. Kwanza Kalima Story akaposti hiyo picha alafu akasema kwamba da, hii familia kwa kweli inazidi kujitia aibu. Hata kama sio baba kakulea na umekula ugali wake, mnatakiwa kumheshimu. Diamond, chunga sana brother. Haya yana mwisho. Mamako muangalie sana. Anasema kwamba atakupoteza kimziki. Anasema kwamba kwa drama za kipuuzi kama hizi. Anasema mtu unapotea kwenye mziki taratibu. Harmonize ni wakati wako. Tumechoka huu ujinga wa hii familia. Anasema inaua biashara ya mziki. Wasanii wanaogopa kutoa nyimbo hii wiki.
Yeah, of course, of course. Asiwezi ukatoa, uwezi ukatoa ngoma yani kwa sababu unajikuta story kubwa sana zinazo trend zinazoongelewa ni familia.
Kwa ngoma yako inafunikwa.
Na ndio maana hata Baba Levo kasogeza muda. Umeona? Kasogeza, yani ukitoa sivi ngoma manake unafunikwa, yani unakalishwa kabisa sababu story
Hata Baba Levo ameogopa kutoa nani ngoma.
Ile ngoma yake sikuwa nataka itoke jana. Leo si Jumamosi? Alikuwa anataka atoe jana.
Ijumaa.
Ijumaa ambao kama akasema Big kakataa, ambao ni Diamond mwenyewe kakataa tusitoe leo hadi Jumanne. Angalia upepo kwanza, hapo nakaaje Jumanne, kufikia Jumanne unaona labda mambo yameshakaa sawa, tutaachia. Umeona? Ndio unajua kwamba kutoa ngoma sasa hivi inabuma kwa sababu sio kubwa sasa hivi mtandaoni. Unajua mtandao ndio inapush ngoma. Ukikuta sehemu fulani inaongelewa, kama maswali kaiposti, nani kaiposti, watu wanaiposti, ndio ngoma yako inatembea. Lakini ukisema nitoe ngoma kwa kiburi tunatoa, utazinda.
Watu wako busy na watu wako busy na familia ya Mondi.
Utazinda na familia ya Mondi. Mondi kafanya nini? Mondi kapita hivi, Mondi kafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ukitoa ngoma unachalala.
Mwingine sawa kwamba kumbe Diamond sasa kwamba hapo alikuwa anatoka kwa mamake Esma.
Wakabidi wakapita kupiga picha.
Wakabidi wapite pale kupiga picha, au kupiga picha.
Picha.
Sasa kwamba mzee kudai ugali kidogo tu kanyang'anywa mtoto wake kapewa Nyange.
Aise. Ila mzee wale wanani wazazi wa Nyange, watoto wa mzee Nyange mwenyewe wanajisikiaje asili mzee wao kutajataja huko ashatangulia mbele za haki?
Yani
Wameataka wenyewe kina Ricardo Momo.
Sasa kwani ni vibaya? Si yule ni mtoto wao?
Sasa si ndio hivyo, lakini unajua bana sio vizuri.
Diamond ni mtoto wao.
Miaka kutoka mwaka 2004, miaka 17, si vile ilo 17 ametangulia mbele za haki, si picha za kusambaa mtandaoni, ndo baba mzazi wa nini, huyu ndo nini nini.
Kwani ni kosa liko wapi sasa?
Sio vizuri, lakini wewe si una dini.
Yeah, hamna. Yule si babake. Kwa hiyo kama ni babake lazima hata mama Diamond anajua huyu ndo baba wa mtoto wangu. Kwa hiyo kumposti kwani ni kosa?
Da, siongelee sana mimi.
Baba mzazi wa star.
Siongelee mimi, unajua si mimi yani kwa mimi, ila mimi naona sio fresh.
Kwamba nini?
Mtu sio shatangulia mbele za haki tena wanaanza kumuongea wengine wanazi yake. Unajua si kuna zile watu washaanza kuandika yale majina si ni nini Salumu Nyange, msijali kabisa nyinyi ndio familia yangu ni nini, msijali mimi wale wa utani Account fake zile za mzee yule.
Watu wameanza kufungua account.
Tutaongea zaidi wanangu, msijali. Sasa unajua yani inakuwa kama besi ushikaji. Utani unajua Watanzania walivyo. Wa changamoto sana. Account zishakuwa nyingi sana sasa hivi za mzee yule. Na huyu pia ni mwanangu, msijali. Nimepita kwa nani Nyange ule Diana Nyange, amekuja aka comment mzee mwenyewe Salum Idi Nyange, na huyu pia ni mwanangu, msimbague. Sasa jamani, utani huu jamani, mtu hayupo. Changamoto sana.
Hatari. Huyu mwingine sasa kwamba kashasema hapa walikuwa wanapita tu kupiga picha.
wakiwa wanatoka kwa mama yake Esma. Mnashangaa lini kuona baba Diamond akiwa na Diamond mtu mzima?
Wakati kaja kupiga picha.
Wakati amekuja kupiga picha.
Alikuwa wanapita kumsalimie.
Tulikuwa tunapita.
Tunatoka kwa Mama Esma Platnumz.
Sasa kwamba mbona Mondi kafanana sana na huyu mzee hata kwa kuongea tu. Du, dunia simama nishuke.
Ya hapo watu wanakuwa wanasema mbona kuongea ndio wanafanana kuongea? Mbona anavyoongea Diamond na Mzee Abduli wanafanana kabisa.
Sasa alimpeleka hospitalini maana yake lazima ilikuwa
Sasa wangu mbona pointi ndogo sana.
Yaani mama ukiwa na ujauzito alafu naishi na mtu.
Okay.
Alafu yule mtu labda kwa namna moja au nyingine uko unamchukia, unazaa mtoto kama yeye.
Yaani hiyo ni sayansi au kimila, kitamaduni?
Kimila, sasa ndio maana watu wanasemaje kwamba Tanasha na Diamond walimzaa yule mtoto alikuwa anafanana sana na Mwijaku, au sio?
Okay.
Mwijaku akasema kama labda mko mnashiriki tendo, sawa? Alafu labda mmetoka kunisema vibaya au mnanichukia, lazima mtazaa mtoto anayefanana na mimi. Ndio maana wengine wanasema kwamba ukikutana hata na mtu ambaye ana mapungufu fulani fulani, sawa? Usianze kumcheka au usianze kumuona sijui ni nini, unaweza ukamzaa. Hujawahi kusikia kitu kama hicho? Kwa maana yake sasa, kwa maana yake Baba Diamond sasa.
Yani hayo ni
Baada ya kuja kusema kwamba yani Mama Diamond baada ya kuja kusema kwamba Baba Diamond alikataa mimba, sawa? Labda Mama Diamond akawa amemchukia Mzee Abdul, kwa ndio maana akazaa mtoto ambaye anafanana hata kuongea na yule mzee.
Kwa ndo akamzaa. Yaani unamtetea kwa hoja ambayo haina uzito wowote.
Ni sawa.
Yaani kwamba eti mzee sauti kabisa ifanane eti kwa sababu alinichukia, wenda, lakini mimi si waga sitaki kuamini hizo kwa sababu ni za kitamaduni, za kimila, za kinini.
Sasa mama, sasa wewe unalazimisha familia?
Ya, yaani kusema kwamba eti alimchukia ndio maana kazaa mtu anayefanana sauti.
Yes, kwa sababu alikataa mimba kwake.
Jamani.
Sasa, mzee anakataa mimba kweli? Haina shida.
Akamzaa.
Yeye akazaa sasa mtoto ambaye kidogo anafanana.
Wenda.
Ni hatari. Umeingia saa kwamba anasemaje? Anasema ni kama Harmonize tu, si kala ugali kwa Diamond, kiko wapi sasa hivi? Kama ni kama Harmonize tu.
Kwa ni kama Harmonize na kwa na Harmonize na yeye kwa Mondi.
Alikula ugali kwa Diamond alafu akachapa mwenyewe.
Lakini Nasibi hayupo. Ameshakula kona. Kwa ni sawa na mzee Diamond kukata kula kona kutoka kwa babake. Watu wanafikiria mbali.
Mwingine sasa kwamba sasa mzee wa watu t-shirt aliyoandika Babu Tifa anampa nani sasa?
Mbona moto aga tu ni kawaida kibiliti. Sio nakipiga tu moto afu inaungua, maisha yanaendelea mengine. Kwa ni shilingi ngapi? Kasa t-shirt.
Sema mzee Abduli yani amekubali kirahisi sana.
Sasa mtu kama yani anacho yeye anasema sasa kama mtu kanitangaza kwa watu wengi hivi alafu tena mimi niendelee tena kuonekana bado nalilia, inaonekana mwisho wa siku ukaja yakatokea mengine ukaibika zaidi na zaidi, kwa sababu kama yeye kashasema hivyo alafu tena wewe unajua hao ndio tunasemaga maamuzi ya kiume, yani hao ndio maamuzi ya kiume, haitaki tena ufikie mara mbili. Kama mtu kanifikia tu kusema hiki basi niamue kiume na mimi, sio ukisema tena kesho kaonekana kwa mimi unafanya interview tena unalalamika unalialia kwa mimi, unaonyesha bado una uhitaji, wakati mtu mama kashasema hivyo. Na baba Diamond anasema mama ndo DNA tosha. Yaani yeye ndo anajua kwamba mimi mimba siku hiyo hii mimba kwaga ni ya mtu fulani, ni kwaga na mtu fulani, alafu nikaenda, yeye ndo anakuwa anajua. Kwa hiyo ametoa tu maamuzi ya kiume, akasema fresh, hamna tatizo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.